Twende kibega. Kule utotoni, weni warudishe utotoni. Kule sa twende yesa yesa yesa. Ye bado kidogo. Yesa yesa yesa. Ye bado ya mwisho. Yesa yesa yesa. Ye. Cheza. Twende kuku kishingo, twende kuku kishingo, twende kuku kishingo, sasa kuku kishingo, twende kuku.
EBI, tumpigie makofi.
Makofi mengi sana kwa coordinator tafadhali. Oh yes, coordinator. Ongeza makofi jamani, sio makofi. Oh yeah. Naomba sasa keki nyingine tena kuipaka kwenye chakula baada ya kumaliza hapo. Amazing, amazing. Naomba sasa wale ambao tunahusika, naomba kamati nzima ambao tunahusika na zoezi zima.
Asante sana, na niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rahel Martin Mgamba.
Okay.
Yeah.
Na wewe ni nani siku hii ya leo hapa kwenye event fupi?
Well, kwenye hii event ya ni organization inaitwa Empowerment Bridge Initiative. Mimi ni mwenyekiti lakini pia mimi ni mwanzilishi. Yeah.
Hebu kwa uchache nielezee tukio la leo.
Tukio la leo kwanza linaitwa EBI Gala, that is Empowerment Bridge Initiative Gala. Tumeona ya kwamba kuna viongozi wanaohitimu masomo yao lakini hawajapata bado vyeti, hawajafanyiwa sherehe, so tukasema baada ya mitihani. Kwa hiyo leo tumetoka kwenye mtihani, yaani hapa ndio tumetoka kufanya mtihani wangu wa mwisho. Baada ya mtihani tuweze basi kuwapa vyeti hivyo, maana wamefanya kazi njema sana, tumeona wasiende nyumbani hivyo hivyo, lakini pia tukasema sio mbaya tukiwa na wageni tofauti waweze kuja kwenye event yetu ili tuweze ku have dinner pamoja na kujifunza kutoka kwa viongozi tofauti kama ulivyoona kwa kuna maprofesa hapa. Yeah.
Taasisi yako inajihusisha na nini hasa? Kwanza tuanzie hapo.
Kama jina linavyosema Empowerment Bridge Initiative, taasisi yetu inajihusisha na kuwawezesha vijana, kuempower vijana kwenye different sectors. Tunafanya guidance and counseling, lakini pia tunawasaidia wenzetu wale wasioweza kulipa ada. We don't come from the same background. Kila mtu anatokea background yake. Kuna wengine wamejaliwa kuwa nacho kingi, kwa hiyo wale waliojaliwa muda mwingine hata kama hawana kingi, unajua kutoa ni moyo eh? Kwa hiyo people practice charity actions pale ambapo tunawasaidia wanafunzi wenzetu kulipa ada. Kwa mfano so far tumesaidia wanafunzi 6 na tunapenda kufurahi sana na kushukuru kila mmoja ambaye amekuwa akiwezesha wenzetu, maana bila kulipa ada definitely mtu hawezi kufanya mitihani. Kwa hiyo tunahakikisha wale ambao wameshindwa kulipa ada tunawasaidia, tunawaempower. Lakini pia tunafanya training. Kuna muda tuna attend seminars and certain workshops ambazo watu tunafanya. Yes. Seminars and certain workshops ambazo watu tunafanya. Yes.
Kwa ni kama private NGO manake.
Exactly. It's a non-governmental organization na pia ni non-profit.
Speaking of non-profit, watu wamekuwa na nadharia ya kwamba sasa hivi tunaona private NGOs nyingi sana, na wapo ambao wameenda mbali zaidi, wanasema hawa watu ambao wanaanzisha hizi private NGOs wanapiga sana hela.
Rami Bala. So alokuambia hivyo uliona kama ni kweli? Na kweli umeona wanapiga hela, maana sisi ukweli very,
Yani kwa sababu mnapata misaada, mnapata, kwa sababu siwezi kusema sitaki kuamini au nataka kuamini, lakini sidhani kama private NGO yenu mwenyewe mmewekeza, labda mna sehemu mna income ya kuingiza pesa au na nini, kwa sababu kuwasaidia wanafunzi.
sisi kiukweli hatuna income, tunafanyaga kuomba.
Okay.
Imagine tunaomba msaada, yani hata hizi pesa ambazo tumewasaidia wenzetu kulipa ada, hamna mali kwamba tumesema tunazipata au nini au tunapiga hela pahali, hapana. Ni watu wenye mioyo mizuri wametusaidia.
Wametushika mkono. Kwa hiyo unakuta tunatembea hata room by room. Imagine kwenda hostel, unaanza hodi, nimekuja kuomba chochote kwa wanafunzi wenzetu ambao wamekosa ada, na mtu anasema okay, anatoa 1,000, 500, mwingine 2,000, mpaka tukaweza kufika hapa. Lakini pia utawala mkuu huko, walimu wa UDOM wametusaidia sana. Yes.
Kwa hiyo wewe unafanya hichi kitu bila benefit yoyote, ni unasaidia tu peke yake.
Yes, definitely we are doing that kwa sababu pia haina muda mrefu toka imeanza. Tumeanzisha mwezi wa 12 na huu ni mwezi wa 7.
Oh, really?
Yaani ni miezi michache sana. I think hata hatujafika mwaka. Kama tuna miezi 6 tu toka tuanze, lakini pia tuna miezi 3 toka tusajiliwe kitaifa, na tumesajiliwa kitaifa, namshukuru Mungu. Hatu Iran hapa UDOM pekee, ila pia vyuo vingine. Mungu hatu Iran hapa UDOM pekee, ila pia vyuo vingine.
Umemaliza chuo rasmi.
Yeah, by the way, nimegraduate.
Welcome to the street.
Thank you. Nasikia niko kali.
Hebu niambie pressure ya watu. Watu wana namna ambavyo wanakwambia ukimaliza chuo ukija mtaani street ni sehemu moja ngumu sana. Hebu niambie pressure yako kwenye kitu kama hicho.
By the way, nasikia niko kali sana. Watu wanasema karibu mtaani, but I believe in God. I believe in hard work. Sidhani kama huo ukali utakuwepo nikiwa committed. Maana mimi kiukweli, mimi ni mwanamke mchapakazi, mwanamke mpambanaji na mwanamke jasiri. I think like a lady, but I act like a man.
Oh, really?
Yeah, I really, really act like a man. So I believe uko nje hakutaenda kunitesa. Yeah, nitapambana.
Niambie plans zako ambazo utakwenda kuanza nazo rasmi kabisa. Je, utaendelea na taasisi yako au pengine una mipango mingine umeshaipanga kwa lengo tu la kumsaidia yule mwanachuo ambaye pengine naye anakaribia kumaliza?
Well, taasisi yetu ni changa na ndio kwanza tumeanza, siwezi kuiacha hivyo iendelee bila mimi. Kwa hiyo si unajua yule mtu mwenye ameanzisha kitu yeye ndo ana maono, ndo anajua inataka kufika wapi. So lazima niendelee nayo. Siwezi kuiacha popote pale nitakapoenda, labda nikiendelea na elimu au nikiendelea na kazi kwingine, bado nitaendelea na ABI. Kwa hiyo nitakuwa bado kiongozi, nitakuwa nakuja Dodoma mara kwa mara. Yeah, tutaendelea na ABI.
Okay. Una mpango kufanya chochote labda biashara au kuajiriwa pengine?
I love business.
Okay.
Yeah, I love business, lakini siwezi kujinyimia fursa za kuajiriwa. If it happens ni sawa, lakini nikiwa na ABI bado nikifanya business, I think mambo yanaweza enda vizuri.
Kuna mtu nilimsikia anasema hakuna tajiri ambaye amekuwa tajiri kwa kuajiriwa. Hiyo statement ni ukweli kwa asilimia ngapi kwa mawazo yako?
Kwa kuwa bado sija experience kwenye nani ya kuajiriwa, I can't say anything. Yeah.
Okay.
Usikute kuna bosi pale anaangalia anataka kuniajiri. No.
Unatamani kufanya kazi wapi?
Oh my God. Natamani kufanya kazi sehemu kwanza inayojihusisha na jamii. I love serving people. Napenda community. Na by the way nimesoma sociology. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye ninasoma watu na ninaweza kufanya initiatives za community tofauti. Kwa hiyo mimi ikiwa kazi yoyote ile ya community, I'm very ready to do it.
Yeah.
Yeah, lakini napenda pia uongozi. Kwa hiyo ikitokea popote pale, yeah, nipo.
Unajivunia kitu gani wewe kama mwanamke?
Oh my God, najivunia kuwa Rahel. Yaani najipenda, najivunia kuwa mimi. I love the confidence that I have. I love the hardworking spirit ambayo niko nayo. Yes, kwa kweli napenda sana na napenda pia uongozi tofauti niliyoko nayo. Maana kuna uongozi hapa niliopata ambao ni ubunge wa Bunge la Vijana Afrika Mashariki.
Sahihi. Okay.
Yeah, ambao for real huo uongozi unanifanya niweze kujua vitu tofauti kwenye East African countries. Tuna meet na watu tofauti, we are networking, we are collaborating, lakini pia naweza kuwajuza kuhusiana na nchi yetu ya Tanzania. So mimi niko from Tanzania, lakini wenzangu pia ambapo wako from Uganda, Kenya, we settle down, tunaweza kumake policy ya vijana, lakini pia kuangalia kutatua changamoto tofauti. So I'm proud pia kuwa mbunge.
Yes.
Una future za kuwa a mom. When should we expect that?
Mitano tena.